Eish, leo ni saa tu kumetulia hivi. Mnaona vile Germany uko boring weekend. Oneni. Saturday in Germany inakuanga hivi sasa, very quiet. Hmm? And then kabaridi kameisha, ni kamvua kamvua tu. Alafu juzi tu nikawapiga story ya Kenyan women married to white men in Germany. Hey, mkani attack mkasema I'm very wrong, I'm very selfish. Hmm? Mimi sijui ile kitu nasema. Hey, leo mmeona mambo kule TikTok kumewaka moto. Unaona tu bibi ya mzungu pilot ameattack mwingine, mwingine ameenda kamripot. After hapo kesi imepelekwa wapi? Kwa polisi. Polisi amesema hivi na hivi. Sasa bibi ya pilot anachangisha pesa TikTok. Na mlisema wako married to pilot, pilot wako na pesa in Germany. Unaona? Nawaambianga hizi mambo mnaniambia, oh, wewe hujui, ulikam Germany juzi. Hmm? I've been living in Germany for 10 years. I have German passport. I know what I'm talking about. Tuko na pesa. Pesa ziko wapi? Mimi ndio huyo tu nafuatilia udaku online. Yenye nawaambianga mnasema ati mimi ni mwenda wazimu. Oh, mimi sijui kitu tunasema, vitu ni koropoko. Tuambie mademu wa Europe, kazi tu ni TikTok, Instagram na kuingilia watu wa Kenya wenye they are doing much better. Siliwaambia? Alafu nawaambianga huku kama hauna connection ama the right documents, teseka kama umbwa. So unaona sasa bibi ya pilot. Sasa mimi ndo nacheka, nawaambianga mnaniambia sijui oh. Hmm? Ndio hiyo sasa mambo imechemuka. Niliuliza kama mshaona mtu mwenye ako US ama UK ama mwenye ako Australia, demu yote mwenye ako married na mzungu, demu Mkenya ama Mtanzania mwenye ako married na wazungu, ukimwona online anabishana na Mkenya mwenzake ama ana fight na nini na nini, ushaiona mahali? Isipokuwa tu US ni Sugashambi uzanga vitu zake hizo za wanawake nini na nini, but she never fights any woman online, she never puts anyone down, just her business, kuingilia wanaume kidogo eh? She's so fun eh? Unaweza msikiza, but Kenyan women in Germany problems. Hmm? Na naelezangi mambo mnaniambia oh, ingieni TikTok muone. Mgana nadanganya, ingieni TikTok saa hizi.